Kwa habari moto moto.
Kikubwa ni kwamba jana alizungumza katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na wameongea viongozi wengi wa Chama cha Mapinduzi, na mimi kwa niaba ya wana CCM wote na Watanzania kwa ujumla napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Watanzania kwa vyama vyote kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi ndogo zilizofanyika za majimbo moja la ubunge pamoja na kata 77 kwa kupewa ushindi mkubwa wa 100% kwa Chama cha Mapinduzi. Hiki ni kitendo kikubwa na ni heshima kubwa sana kwa chama chetu. Chama chetu kimepata heshima hiyo na ni matumaini yangu kwamba Watanzania wataendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi na serikali yake katika kutekeleza masuala muhimu ya maendeleo. Siku zote sisi tumekuwa tukizungumza kwamba maendeleo hayana chama, na lengo kubwa ni kuitengeneza Tanzania mpya yenye mwelekeo mpya kwa ajili ya Watanzania wote. Ninaamini kwa matokeo haya yaliyotokea ya kupata 100% ni mwelekeo mwingine mpya wa Watanzania bila kubaguana katika vyama vyao, lakini kuwa na lengo moja kubwa la kujenga Tanzania yao. Na mimi hili kwa niaba ya Watanzania wote napenda niwapongeze sana. Leo kwa mfano tumepitisha tena majina ya wagombea ubunge wa majimbo matatu: jimbo la Ukonga, jimbo la Korogwe Vijijini na jimbo la Monduli. Ukiondoa jimbo la Korogwe Vijijini, jimbo la Monduli na jimbo la Ukonga, palikuwa na wabunge ambao walichaguliwa kidemokrasia kabisa kuwakilisha vyama walivyokuwa wakiwakilisha. Wabunge hawa kwa kuguswa kwao wakaamua kuacha ubunge wao na kuhamia Chama cha Mapinduzi. Hiki ni kitendo si kidogo kwa watu wanaofahamu kazi ya mheshimiwa mbunge. Mbunge analipwa mshahara kila mwezi. Mbunge ni mwenyekiti wa mfuko wa jimbo kwa ajili ya maendeleo ya jimbo lake. Lakini mbunge anapomaliza wakati wake, kipindi cha miaka 5, kuna fedha analipwa mwishoni mwa kipindi chake na huwa ni mamilioni. Unapomuona mtu ameamua kuacha hayo yote akasema potelea mbali, na asizungumzi kwa wabunge tu, hata madiwani, kwamba mimi udiwani wangu na uacha hapa, mimi ubunge wangu ninauacha hapa, nimeamua kuamua kurudi kwenye chama hiki nikafanye kazi ya chama hiki. Kitendo hiki si kitendo kidogo, ni kitendo cha kishujaa. Ni kitendo cha kishujaa kwa sababu wamesacrifice. Lakini ieleweke, wapo watu ambao wako kwenye vyama vingine walienda huko kwa sababu ya figisu na fitina ambazo walifaniziwa walipokuwa CCM. Wameenda kule wamekutana na figisu na fitina nyingi zaidi kuliko walizofaniziwa huko. Na wakakuta huku tumejirekebisha, kwa sababu kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kujisahihisha. Lakini hata kwenye maandiko wanasema njooni kwangu wote msumbuao na mizigo, nitawapumzisha. Kwa hiyo wanaopata mizigo huko waje CCM tuwapumzishe na mizigo yao, kwa sababu mizigo imewalemewa kuwa sasa Tuwaache tu waje huku wapumzike, ambapo ni mahali pa kupumzisha mizigo yao ya mateso waliokuwa wanaipata katika vyama vingine. Lakini nafikiri pia kwenye maandiko, nafikiri hayo ndiyo na yao yafahamu. Nafikiri ni Mathayo sura ya 7, nafikiri sura ya 7 mstari wa 7. Napo panazungumza, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, pigeni hodi mtafunguliwa. Sasa wamepiga hodi CCM, tumewafungulia. Na kwa bahati nzuri walivyokuja wameeleza vilio vyao walivyokuwa wanavipata. Na ndio maana mtaona katika katibu mwenezi ataeleza, tumepitia dokumenti zote. Kwa mfano wa Ukonga Waitara, kwenye kamati ya siasa ya wilaya wamesema tunapeleka jina hili hili. Kwenye kamati ya siasa ya mkoa wanasema tunapeleka jina hili hili. Secretariat wakasema anafaa. Na sisi kwenye Central Committee tumesema anafaa. Kwa hiyo Waitara atakwenda kugombea na kuwakilisha Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Ukonga. Lakini huyu alitokea CCM kule, ni bahati mbaya tu. Kwa hiyo tumemkaribisha, na wengine watakao kuja nao tutawakaribisha. Wa Monduli yule amekuwa CCM miaka ya nyuma, baadaye akahamia Chadema. Ameeleza shida zake, ameeleza kwamba yeye anahamia huku, ni matakwa yake, ameguswa na yale yanayofanyika. Kwenye kamati ya siasa ya wilaya wamempitisha, kwenye kamati ya siasa ya mkoa wamempitisha, kwenye secretariat wamempitisha. Hapakuwa na sababu ya sisi kwenye Central Committee kutokumpitisha. Kwa hiyo ndugu Karanga naye Julius Karanga naye tumempitisha, ataiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika kugombea jimbo la Monduli. Ni matumaini yangu wananchi wa maeneo hayo watatuelewa. Lengo letu kubwa ni kwamba tunataka kujenga Tanzania. Wale wenye nia ya kugombea bado kuna miaka miwili ambapo watajitokeza, watakuja wagombee, kwa sababu demokrasi ipo. Lakini lengo kubwa kwanza tunataka hawa watu nia yao ambayo imewaleta huku waitimize, ambayo wana lengo la kufanya kazi na wananchi katika majimbo wanayoyaongoza. Kwenye jimbo la Korogwe vijijini palikuwa na wagombea karibu 40 na kitu, 44. Tumechambua wote, tumeangalia recommendation zilizotolewa kwenye kamati za siasa za wilaya, za mkoa, kwenye secretariat, na mpaka na sisi tumejiridhisha. Tumemleta ndugu Mzava, ndiye atakuwa mgombea. Ndugu Mzava amekuwa mshindi wa tatu, na hiki ni kitu cha kawaida katika chama chetu cha Mapinduzi. Sio kwamba ambao hawakuchaguliwa ni wadhambi, lakini kwa wakati huu hatukuwachagua. Kwa mfano ndugu Mdorwa hatukuweza kumchukua kwa sababu bado kuna swala la uchunguzi wa vyombo vingine ambavyo bado vinafanya kazi ili haki itendeke kule alikokuwa anafanya kazi National Housing. Sasa kwa sababu bado hatujapata ripoti ya kumclear, hatukuona sababu sisi tumclear kabla ya ripoti ya vyombo vingine havijafanya hiyo kazi kama TAKUKURU na vyombo vya uchunguzi vinavyofanya. Ndio maana tumeona tuviache vimalize. Muda upo, miaka miwili hii itakimbia tu kidogo. Na ndio maana tulimuuliza baba yake hapa, ambaye kwa kweli huyu angekuwa amegombea baba yake hapa tungempitisha bila kupingwa, lakini naye amezuiliwa kwa masharti ya kwamba yeye ndiyo mwenyekiti wa taifa wa wazazi, ni mtu wetu, ni mjumbe wa Central Committee, na maamuzi haya tumeyafanya mbele yake, wala asimchukie baba yake, na baba yake yuko hapa.
Ndiyo mambo ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini bado ni kijana, nafasi bado ziko nyingi. Ngoja tumalize hili la kuclear, mengine yatakuja baadaye, na ndio utaratibu wa chama chetu. Sisi tunataka vyombo vimsafishe kabla ya kuja kusafishwa na CCM. CCM inateua waliosafishika. Uking'ang'ania kusafisha ambaye hajasafishwa mtachafuka. Na ndani ya wenyekiti wangu na ndani ya chombo hiki cha Central Committee tunataka tusimamie kanuni na taratibu za chama chetu. Kwa ujumla, mimi nawapongeza Watanzania, ninakipongeza sana chama changu cha Mapinduzi, nawapongeza sana Central Committee, wajumbe wa NEC, viongozi wenye viti wa Chama cha Mapinduzi maeneo mbalimbali, kwa wilaya, mikoa, mpaka madiwani. Lakini nampongeza sana katibu mkuu wangu, ni katibu mkuu wetu mzuri anayejituma, ni mzalendo. Lakini nawapongeza sana kamati kuu kwa kazi nzuri wanazofanya katika kukisimamia chama hiki. Nataka niwaahidi Watanzania wote wa vyama vyote, tuna lengo moja tu la kujenga Tanzania mpya, na hili tutaliweza kwa ushirikiano mkubwa mnaotupa. Na kwa haya watu wenye mizigo wanapokimbilia huku, mizigo ituliwe vizuri, ni mwelekeo mzuri wa kutengeneza Tanzania yenye maendeleo ya Watanzania wote. Basi nawashukuru sana, nawashukuru wajumbe.